Tangia lini mtu wa Simba akaja kufanya kazi Yanga au mtu wa Yanga akaenda kufanya kazi Simba? Ni kitu hicho hakiwezekani. Miaka 8,000.
Kipindi cha kina Fred Felix, kipindi cha Sile Said Mzirai alikuwa anafanya Simba, at the same time anaenda Yanga, anatoka Yanga at the same time anakuja anaenda Simba, si ndio? Lakini pia tumeona sasa hivi kuna daktari wa viungo alikuwa Yanga msimu uliopita, sasa hivi ameenda Simba.
Wao si, mambo ya udaktari hayo yashapitwa na wakati. Kwanza inategemeana daktari yule na msemaji yule, ni vitu vile tofauti, kwa sababu msemaji kama msemaji unakuta yale maneno ambayo anayoongea, kwa sababu daktari mimi sijawahi kuona anaongea na akiongea labda
Haya, tuje kwa msemaji sasa Manara.
Unajua mimi kwanza Manara wakati anatoka Simba anakuja huku Yanga, mimi najua labda atamgia kitengo kidogo kidogo, kwamba kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, kwa sababu ukiangalia Manara mdomoni Simba, moyoni Yanga. Moyoni kivipi? Yule Manara kinachombeba Yanga huku ni baba yake tu, lakini yule Simba unaona bwana, yani yule kinachombeba ni baba yake. Baba yake kwa sababu Yanga, lakini ukija kwenye uhalisia yule ni Simba, kwa sababu haiwezekani sasa mtu wa Simba akaja huku Yanga ukaja kumgia kitengo cha nani usemaji, yani yeye ndo kila haiwezekani. Mimi nilijua labda atamgea kale kitengo kidogo kidogo kile, yani mimi naweza nikasema kwamba hata haya ambayo yanatokea, yani mimi na wasiwasi haya mambo ya kufungwa fungwa, mimi na wasiwasi, yani mimi ningepeleka ka ujumbe kama haka, kama kweli Yanga au viongozi wako serious na mambo yametokea, kwa sababu nikivuta picha mimi kama mimi, unajua mimi nikilalaga humo ndani humo huwaga nanyanyua miguu namna hii na kunja nne hivi, nawaza kuhusu Manara, afu naenda nawaza na kinachoendelea, naona hii sio bure, kwa sababu mechi ya Mwananchi tumefungwa, ukija mechi ya klabu bingwa ukiangalia kabisa wachezaji kama nani yule nani Feitoto, yeye na goli kaangua nazi, anakuja huyu nani huyu na
Ndio. Makambo.
Makambo, yeye na goli. Huyu nani huyu mchezaji mwenye vilastalasta Yakuba Soni, yeye na goli kapaisha. Mimi niweze nikasema yani natilia mashaka. Mimi ni unajua huku kwetu kilichofanya mpaka Manara ameweza kuchukua kile kitengo huku kwetu, kwa sababu yani mtu ambaye wa hamasa hamasa mwenye kuongea vile vineno vibovu vibovu kukutoa mchezoni kulikuwa hakuna, ndio maana akaona Manara anatufaa. Lakini sasa unavyomchukua mtu, je, unakomleta kwanza na mashabiki atapendwa, na wachezaji atapendwa, na kocha atapendwa, au nyinyi viongozi mmemchukua ili mumtumie tu kwa biashara zenu? Ni vitu vile tofauti. Je, anakuja kupambania Yanga awe msemaji kweli, au nyinyi viongozi mnakuwa mna biashara naye pale, mnataka mfanye naye biashara, lakini huku kwenye mambo ya klabu huku kama mpo nyuma hivi. Hivyo vyote lazima viangalie. Sasa mimi labda ningeweza kutoroka, ningetoa kwa ujumbe kamoja. Wakiona mechi hii, maana kuna fununu fununu ambayo siwezi kuisema kwamba mechi ya tarehe 25 kama tutafungwa, bwana, yani Manara hitajiki. Sasa mimi naweza nikasema
Fununu ipi hiyo au ndo dalili ya uoga nini?
sio dalili ya uoga, kwa sababu anasema liusemalo limo, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa, amini usiamini, Manara huku mashabiki hawamhitaji. Ingawa mimi kama mimi, kwa sababu mimi najua kile ni kitengo ambacho cha usemaji, wanasema msemaji sasa yeye klabu yoyote anakwenda, lakini unaangalia na huyu mtu huyu akiwa upande wa pili.
Yani wewe kama mzee wa utopo, nafasi yake wewe unamhitaji au umuhitaji?
Nani mimi? Mimi kwa sababu mimi ni shabiki na sijawahi kuzozana na Manara, ila mimi nieneze nikasema nikatoka kaneno haka. Mimi kama Mashaka Kapingo, kama Muheo ji, ili tuangalie ni kweli haya mambo yanayosemwa yanayonong'ona ni kweli. Mimi ningeomba ombi, ila kama wataki shauri zao, ningemuomba kwanza Manara yule wangemweka kwanza pembeni, ili ligi hii inakokwenda tuangalie, kwa sababu haiwezekani wiki ya Mwananchi tumefungwa. Mechi zote za klabu bingwa tumefungwa. Haiwezekani. Kwa huyu Manara huyu ikiwezekana wamtoe pembeni, wampe kitengo kingine. La sivyo timu anaigawa ile, kwa sababu mimi na uhakika kabisa hata matawi wanakuwa wananipigia simu wanakuambia Manara tumuhitaji. Kwa sababu sasa kama tutaendelea kuoneana aibu, wanasema kwamba ni mtoto wa nyumbani, na wakati unajua kabisa mtoto huyu hata kama ni mtoto wa nyumbani, lakini mtoto huyu kula na ni mpenzi wa timu lile, kwa sababu huku mimi naweza nikasema kwamba yani unajua hela ni mwanadamu, unaona bwana. Kwa hiyo huku naweza nikasema kwamba amekuja kifedha fedha, ila kule alikuwa anafanya, yani kuna vitu vitu tofauti. Huku anapiga, huku amekuja kifedha fedha, ila kule ingawa alikuwa anapata pesa ingawa ni ndogo, lakini kule alikuwa anaitumikia ile klabu kutokana na nini? Ana mapenzi na ile timu, na ndio maana ukimwangalia interview zake zilizokuwa nyingi, kipindi yuko Simba alikuwa akiongea na waandishi wa habari, unaona bana.
Baada ya kuongelea Simba anainanga Yanga. Unamwona sasa? Ni vitu vitu unaona sasa? Yaani anaulizwa habari ya Simba lakini anaongelea habari ya Yanga. Unaona? Lakini kaja huku Yanga akiulizwa habari ya Simba anakwambia mimi timu ile msiniulize tena, mimi sitaki kuizungumzia nilikotoka. Unaona sasa? Ndio maana anasema kwamba siku zote ukiwa unakaa kwenye nyumba yenye vioo, huwezi kukaa hivi unapiga story afu kachukua mawe yako unarusha hivi. Ina maana unakuwa unaibomoa nyumba yako. Kwa hiyo ndio maana unakuta Manara akiulizwa habari ya Simba, sasa hivi amekuwa mkali, hataki kuongelea habari ya Simba kwa sababu huwezi kuibomoa nyumba ulikotokea na sio ulikotokea kwako kule. Unaona bana? Kwa hiyo sasa ifikie kipindi viongozi walitathmini hili swala, waangalie kwa kina. Bwana, wasemaji wako wengi na kama wanasema kwamba wasemaji bwana, mashabiki wa kuweza kuhamasishana tuko wengi. Unaona bana? Mimi mwenyewe kati ya watu ambao ni mmoja kati ambao napigiwa na mashabiki kwamba bwana, yani we katika uhamasishaji wa mashabiki, yani ndio maana hata tusipokuona kwenye redio umeongea hata redio mbili tatu au interview hata mbili tatu, tunasikitika. Unaona bana, kwa sababu wanasema kwamba kuna mpenda mpira na kuna mpenda posho. Sasa ukija ndani ya Yanga ukiwa kama mpenda posho ndio inatuua, ila ukiwa mpenda
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kuna wapenda posho pale?
kwa sababu haiwezekani wewe mtu wa Simba uje Yanga unatafuta nini? Unaona bana, wewe unatafuta nini? Bwana, tunaona hata uwanjani shabiki wa Simba akijichanganya kuja huku kwenye jukwaa la Yanga, vurumai inatokea kabisa toto. Na shabiki wa Yanga akijichanganya aje huku kwenye jukwaa la Simba, baba vurumai lake sio la kitoto. Kwa hiyo haiwezekani mtu wa Simba aje huku Yanga, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo walitathmini viongozi hili. Haya ninaongea jamani, hata mimi nikifa watakuja kunikumbuka maneno yangu. Mashabiki tunaumia. Kwa hiyo wasiangalie kwamba timu yetu imepoza kwa sababu ya usemaji, kwa sababu msemaji anasema kwamba kaja kuhamasisha sijui mashabiki, kama huyu naye alijitokeza na akamwambia amekuja kuhamasisha mashabiki. Ndugu yangu, shabiki anahamasika pale timu inavyofanya vizuri, shabiki anakata moyo pale timu inavyoboronga, kwa sababu kama timu inafanya vizuri, ndugu yangu, shabiki mwenyewe anaamka na kwenda uwanjani.
Sawa sawa. Bana, kama nilivyokuambia hapo awali, hii ni New Africa, tupo moja kwa moja katika eneo la Majiwe hapa, ni nyumbani kabisa kwa mzee wa Utopolo ambaye unamshuhudia pale kwenye TV pale nini. Huyu jamaa bana huwa hakagi pale uwanja wa Taifa pale kwenye bomba tu yupo pale na mashabiki wenzake mwanzo mwenga. E bana, mzee wa Uto, sasa tukubless hapa kama New Africa. Hivi hauna AKA yako eh?
Eh?
Hebu iseme ile AKA yako ile. Yaani kama neno fulani la kukutambulisha yani.
Nani mimi? Ah, mimi sasa hivi wengine wanasema kwamba anaitwa rais wa Wahehe, wengine wanasema rais wa mashabiki, wengine wanasema mzee wa hip hop, wengine. Yaani sasa hivi nimepewa maneno mengi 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 na mimi nimekwambia ndugu yangu.
Sasa tunakupa jina moja la kuondokea moja kwa moja. Yaani kwa mfano kuna mwingine unakuta anajiita sijui Ushuani Most Wanted na nini. Sasa tuna jina moja la kuondokea ni moja kwa moja ile New Africa inakubless jina lako moja la kuondokea yani.
Ah, mimi bwana jina langu naitwa Mashaka Kapinga, mzee wa hip hop for love ndugu yangu. Hip hop for love. Kwa hiyo unajua mimi mzee wa kuchana zile, mzee wa hip hop for life.
Unaweza katupa?
Eh? Hip hop.
Unaweza katupa?
Hip hop.
Eh.
Mimi nagonga.
Tozao.
Yeah! Mimi nakamua, siogopi kitu chochote. Wengine wanaonibeza mimi nawaangalia tu kwa macho, naamua kuwacheka, nasema eh bwana, huwezi kushindana na moto huu wa gesi. Mimi aka Mhehe Original aka mzee wa kuwalipua na nawalipua, wacha unune, hata ukinuna hunilishi. Eh bwana, namtukuza Mungu aliye juu. Eh bwana, Mwenyezi Mungu akikuchukia jua unaweza usizame, unaweza ukafa, lakini binadamu akikuchukia eh bwana, atakesha miaka buku. Eh bwana, mimi ni Mhehe Original, nile kula umbwa miaka kibao, leo hii uje uniloge utaniweza? Watu wanasema kwamba mimi wataniloga. Ah, Muhe alishawahi kulogeka katika mlima Tosa Maganga, tunashindana na wale Jerumani, leo uje unitishe na ha? Eti na unitishe na ngoma zako za msondo. Ba, hii ni hip hop for life Muhe OG.